Na yani Siza, kwa hiyo baada nini kilikusukuma wewe unifuate pale? Shida ilikuwa ni nini wakati huo mpaka ukasema hebu ngoja mimi nimfuate huyu dada nijaribu, labda inawezekana na mimi nikapelekwa? Nini kilikusukuma?
Vitu vingi ila nitaongea tu kwa uchache. Kitu cha kwanza, heshima mtaani inakuwa hamna, mpaka watoto wadogo wanakuwa wanakudharau. Cha pili, unajitenga na ndugu zako kiasi kwamba hata kwenye mambo ya matatizo ya kijamii, kwa mfano misiba, sio ndugu wanaumwa, huwezi kwenda hospitali kushirikiana nao, yani unaona kama wewe uko unaishi dunia nyingine.
Siku zote katika maisha hakuna jambo jema kama kupanda mbegu nzuri. Yaani ile mbegu ambayo unajua baada ya muda fulani itachepua, unaimwagia vizuri, inatoa kimche na baadaye unakuja kula yale matunda. Sasa mimi mwaka 2012 nilipanda mbegu nzuri sana. Ndio mwaka ambao nilifungua vituo vya kusaidia waathirika wa dawa za kulevya maarufu kama Sober House. Na moja ya client wangu wa mwanzo kabisa ambao nilimsaidia kwenye Sober House hiyo, ilikuwa na watu 15. Nilianza na watu 15, nilikuwa nawachukua mtaani na kwenda nao. Baada ya kama wiki moja mbili wakakimbia, wakabakia watu watano. Baada ya kubaki watu watano nikaingia tena mtaani kwenda kutafuta wengine ili kujazilizia, kwa sababu lengo tulikuwa tunaanza na watu watano. Wakati narudi mtaani kuchukua watu wengine 10 ili kujazia watu 15, katika watu ambao nilikuwa nikizungumza nao nikafuatwa na bwana huyu hapa, anafahamika kwa jina la Caesar Elias Nyoni. Sisi tunamuita Caesar Magari. Caesar, mambo vipi?
Poa, naambia mzee kabisa, kawaida.
Mzima? Naona afya iko vizuri. Unanizidi kidogo sasa. Tunakimbizana.
Unajua unaposoma shule, mwalimu akiwa anawafundisha hataki na wewe uwe mwalimu, yaani uzidi. Kama ulikuwa unafundisha shule ya msingi, mimi niwe niende nikufundishe sekondari.
Kwa hiyo umemzidi mwalimu. Shauri yako. Mimi mwenzio nafanya diet. Wewe endelea, tuendelee. Napenda misonsomolo sasa.
Hiyo sio la kusema, mambo ya masapta sapta.
Mambo ya kuji nini ulikuwa unasema?
Jilosti.
Kujiroast. Bwana, wakati ule tunaendesha soba zetu, huyu Caesar ndiye alikuwa ndiye yuko jikoni wakati huo. Kwa hiyo alikuwa anasema anaungurumisha, alikuwa ndo mtu ambaye anawapikia kipindi hicho. Yani Caesar alikuwa anapenda sana kupika yani. Na alikuwa kaa jikoni anawapikia wenzie vizuri sana. Caesar bwana, mimi sijai kukuona unakasirika. Sijai kukuona umechukia. Hebu niambie siri ya mafanikio ambayo wewe Caesar, mimi sijai kuona umechukia.
Mimi nafikiri Mungu ndo alivyoniumba hivyo. Yaani niwe nacho nisiwe nacho, mimi mtu wa kufurahi, mtu wa comedy, maisha yanaendelea.
Mtu wa kumshukuru Mungu.
Mungu kwa kila jambo.
Kweli unatakiwa tumshukuru tu Mungu kwa chochote ambacho Mwenyezi Mungu anakujalia. Sasa Caesar, nakumbuka ulinifuata, sikukufuata, ulinifuata, nilikuwa niko nazungumza na watu, ukaniambia bwana dada, na mimi nimechoka dada, mimi naomba unisaidie. Walikuwa wanakuita mtumishi, nakumbuka kipindi hicho.
Nilivyokuwa nimevaa
Umevaa shati fulani hivi nalikumbuka.
kama la kuimbia kwaya.
Nalikumbuka hilo shati.
Suruali ya kitambaa nyeusi.
Yani afu na viatu nilikuwa nimevaa ni
Kamoka fulani nilipiga kamoka.
kamoka fulani kwa watu wa mtumishi. Ila jamani maisha ya zamani, kipindi hicho nimenyoaje?
Alikuwa unanyoa panki.
Kama Mama Janet Museveni.
Pale ulikuwa msichana.
Kama Mama Janet Museveni. Bwana, yani Caesar, kwa hiyo baada nini kilikusukuma wewe unifuate pale? Shida ilikuwa ni nini wakati huo mpaka ukasema hebu ngoja mimi nimfuate huyu dada nijaribu, labda inawezekana na mimi nikapelekwa? Nini kilikusukuma?
Vitu vingi ila nitaongea tu kwa uchache. Kitu cha kwanza, heshima mtaani inakuwa hamna, mpaka watoto wadogo wanakuwa wanakudharau. Cha pili, unajitenga na ndugu zako kiasi kwamba hata kwenye mambo ya matatizo ya kijamii, kwa mfano misiba, sio ndugu wanaumwa, huwezi kwenda hospitali kushirikiana nao, yani unaona kama wewe uko unaishi dunia nyingine. Kwa hivyo tu vitu ambavyo mimi vilinipush kukufuata dada na kuomba msaada. Yeah.
Katika watu ambao stori zao zilinivutia, yani zikanishangaza kidogo, yani chanzo cha wewe kuingia kwenye kutumia dawa za kulevya, yani Mimi kiukweli ulivyonisimulia, yani nilishangaa sana kwa wakati huo. Unaweza ukawasimulia watazamaji kwamba nini haswa kilikusukuma wewe kuingia kwenye dawa za kulevya? Nikupe nafasi ya kuwasimulia mwanzo mpaka mwisho, yani nikuachie uwanja na mic nakupa mwenyewe.
Yaani unajua vitu viko hivi. Kuna mambo ya kuiga. Yaani kikubwa kwanza mimi ni mambo ya kuiga. Nataka niwe kama kina fulani. Sasa wale wanatumia unga au wanatumia pombe, nawezaje kuungana nao aliyekuwa mimi situmii kitu chochote? Kwa hiyo pale ndo ushawishi namba moja unaanza hapo. Nataka nikae na wale wanavuta unga, wale wanavuta bangi, wale sio wanakula mirungi, wale wanakunywa pombe. Unaelewa? Nakaa nao vipi? Na mimi situmii. Kwa hiyo na mimi kidogo kidogo naanza kukaa nao wale, natoa hela, nanunuliwa kitu na mimi naonja. Kwa hiyo ndio hiyo ikanipelekea moja kwa moja ninasa.
Vipi kuhusu mwili?
Yaani ukizungumzia mambo ya addicted, labda kwanza tuliweke wazi. Watu wengi unajua hawana elimu juu ya hii.
Mimi nataka wewe kweli uliiga, lakini kuna story yako ambayo ulinisimulia kwamba kuna rafiki yako alikuambia ukitumia hii utabadilika, utakuwa hivi.
Yeah. Ndio. Na yupo, siwezi tu kumtaja jina.
Ndio mimi naitaka, au simtaje, lakini nataka hiyo story.
Unajua nilikuwa mnene sana.
Sogeza mic hapa, mimi nataka hiyo story.
Mimi nilikuwa mnene sana. Unaona? Yaani nilikuwa mpaka mtaani na kimna kitu kilikuwa kinanichukia kama kuniita bonge. Umeelewa? Kwa hiyo nikawa nakasirika sana. Kwa sasa nikawa na rafiki yangu mmoja ndo akawa ananiambia, wewe dawa yake wewe unavuta tu miezi mitatu unaacha. Na yeye ndo akawa anatumia sasa. Kwa hiyo akaanza kunipa na mimi. Mwanzo kanipa nipa, baadaye mimi gari lilivyowaka na mimi niingie mtaani nisafe mwenyewe. Kwa hiyo kweli, lakini sasa kiwango nilichotaka mimi kupungua tofauti na ilivyokuwa. Kwa sababu nilikuwa nimechoka sana, labda kama mgonjwa hivi. Lakini kwa siumwi, ni madawa nilikuwa natumia. Kwa hiyo ndio maana hivyo.
Kwa hiyo rafiki alikwambia, Siza alikuwa bonge bonge sana, pengine kuzidi hapa
Hapa mimi sijarudi kule bado. Sijarudi.
Pengine kuzidi hapa. Kwa hiyo rafiki ambaye alikuwa anatumia dawa za kulevya kwa wakati huo akamwambia, ukitaka kupungua haraka tumia hizi dawa kwa miezi mitatu, utapungua kwa haraka sana. Kwa hiyo Siza akamwamini rafiki. Hebu ona sasa marafiki wabaya wanakokupeleka. Yaani kwamba anaona, anajua kabisa dawa za kulevya zina madhara, lakini anakwambia ukitaka kupungua tumia dawa za kulevya utapungua kwa haraka. Kuna wengine wanaambiwa wanywe pombe kali. Yaani kunywa pombe kali utapungua haraka. Sasa unajiuliza pombe kali inapunguza au inakwenda kuunguza maini? Pombe kali inapunguzaje? Yaani kwa nini pombe kali ipunguze? Kwa hiyo tumia hiki utapungua. Siza akajikuta ameingia kwenye dawa za kulevya. Kwa hiyo hukufanikiwa, ulifanikiwa kukonda.
Ndio. Sikupungua, nilikonda kabisa mpaka nikawa najichukia. Yeah.
Ukajichukia tena kukonda kule. I see. Wakati huo unaanza kutumia, ulikuwa unafanya shughuli gani?
Nilikuwa naendesha daladala.
Okay. Ulikuwa na kazi yako hiyo ambayo ni ya kila siku. Hebu niambie ufanisi kwenye kazi baada ya kuingia kwenye dawa za kulevya na kabla. Yaani kuna chochote ambacho kilibadilika?
Unabadilika kwa sababu muda ambao wa kufanya kazi wewe unapaki gari kwenda kuvuta. Kwa hiyo ufanisi unakuwa unabadilika
I see. Kuna mtu mmoja ashapanda daladala yako akasema, yani kuna wakati mwingine ulikuwa ukiwa na rosto unaweza ukafanya makusudi tu ukalikimbiza gari, yani ukalisimamisha tu, yani ukafanya vurumai. Ni kweli?
kabisa, na mpaka unawashusha kabisa njiani, katikati ya safari unawashusha, unageuza ili ukatumia unga wako.
Ukajiboost.
Na
I see. Kwa hiyo baada ya kuvuta unabaki unajilaumu, I see, nimeshusha abiria na kuanza tena kupakia huko.
unajua ukiwa unavuta unga unakuwa na dharau sana. Mimi hata leo nikikuibia simu kipindi kile navuta, nikikuibia simu nasema na da pili nakutafuta umemwibia simu yake, ni simu ya samani. Wale watu ambao wamewachia maagizo pale kwamba unanitafuta kuonyesha kama ule unga unadharau vitu kitu chochote. Nasema simu gani bwana, simu chenyewe cha tochi. Lakini simu kubwa ya hela.
Kwa hiyo unakuwa unadharau sana unga.
Kingine ambacho kinatokea ukivuta unga ni nini wewe kwa experience yako, kwa sababu wewe ni mwalimu, ni miaka mingi sasa. Umeacha miaka karibu 12.
Yaani baada ya kuvuta, ukishavuta
Tabia zingine za waraibu.
tabia zinakuwa nyingi. Unakuwa mwizi kama una shughuli za kufanya, lazima uwe mwizi, mdokozi. Umeona? Kwa hiyo kuna tabia ambazo kabla yani tabia nyingine unakuwa unazizalisha baada ya kuanza kuwa wewe mteja.
Muongo.
Na nyingine ulikuwa hauna kipindi wewe sio utumii. Kwa hiyo zinakuja kuzalisha huku tu from nowhere. Sasa mimi mwenyewe kuna kipindi niliachaga mpaka kuendesha ice. Nikawa napola madada eleni, cheni. Na huko nyuma mimi sikuaga hivyo. Lakini ule unga unakupush. Yaani unga unajua unakuwa una nguvu sana. Yaani huu wenyewe ndio unakupeleka peleka, fanya hiki, fanya hivi.
Si shetani?
Ndio kama hivyo. Sasa mimi nilikuwa sio mwizi, lakini nikajikuta naiba simu, napola heleni kina dada mikoba, na safi tu nachukulia.
Na miaka hiyo pale kwa Manyanya wakati sisi tunaanza palikuwa panatisha, watu walikuwa wanakwapuliwa cheni mpaka kwenye daladala.
Hatari. Kabisa. Mimi mwenyewe nimeshaiba sana hapo.
Kwenye daladala kweli kipindi hicho palikuwa ni hatari. Mimi mwenyewe nilikuwa nikipita Sinza kwa Manyanya naogopa. Yaani waraibu wamejaa. Hivi kwanza Sinza hali ikoje miaka ile ya 2012 na sasa hivi? Wewe unaonaje, tatizo limepungua limeongezeka?
Tatizo limepungua sana. Yaani sasa hivi tatizo limepungua sana toka awamu ya sita ilivyoingiaga madarakani na kukomalia komalia mambo ya madawa kulevya. Sasa hivi nafikiri yani kama 75% tatizo limekwisha kabisa. Kwa sababu ndio maana unaweza kuzunguka. Unajua miaka ya nyuma wateja wengi tulikuwa tunategemea sana kupiga debe stand. Lakini sasa hivi unaweza kupita stand ukutana na wateja wawili au mmoja au usikutane naye kabisa. Kwa hiyo tatizo kiukweli tunawapa kongole serikali na tunawapa saluti serikali na nyinyi madada ambao mlikuwa na maidia
Saluti, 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 saluti. Saluti kwa serikali. Na mimi kabla ya mimi. Saluti kwa kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, saluti kwa serikali ikiongozwa na mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan, daktari
ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kongole, maua ya bingwa mwamba kabisa.
bingwa. Alafu pongezi nyingine kwa kupambana na dawa za kulevya kwa kamishna jenerali wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Tanzania, ndugu yetu Bwana Aretas Lyimo na makamishna wote waliopita
Yeah, ni wa mamlaka madawa za kulevya, akiwemo Sianga na wengine waliopita wote, kwa sababu kama mwaka huu sisi tunaanza tulikuwa na Sekiongo, ndio
na wengine wote waliopita. Na kamishna yuko na timu yake, kamishna yuko na timu yake. Kuna makamishna wenzie pale kina kamishna Mfisi, kamishna Moza, kamishna Nyandindi na makamishna wengine wote wa mamlaka. Sifa ni za kwao. Yaani wale wazalendo wa pale mamlaka
wamepambana
na wanapambana zaidi.
na wanazidi kupambana.
Unajua yule kamishna ndugu yangu anaingia mwenyewe fronti, anakatakata manini, amevaa buti, nasema da.
Na ndio yani kwenye kutoa tatizo lazima ujue kiini. Sababu mtu kama huyu unataka kuung'oa, wewe ukikata huku kusa unachipuka. Kwa lazima aingie front.
Kweli
Kwa hiyo salute kwake.
sana. Kiukweli kabisa mimi nakubaliana na wewe Siza kwamba tatizo limepungua kwa kiasi kikubwa sana. Sasa mimi mwenyewe ni shuhuda, na ilikuwa mtu ukipita kwenye gari unasema hivi, jamani, kwani ni nini, mbona tumejaa hivi?
Kabisa. Ndio uone kama tatizo limepungua miaka ile na miaka huu na miaka hii. Kipindi kile sisi kwa miaka yetu ilikuwa tunavuta barabarani kama vile stand. Tumejazana pale, wizi unafanyika kila kitu. Hao wanavuta, wamesizi, yani vulumai.
Vurumai.
Lakini sasa hivi huwezi kuona ile hali. Na ujue kama tatizo limepungua.
Kwa kweli. Yaani mara nyingi ukikutana na vijana labda wana vichupa vyao wamejaza vitu vyao mule basi, lakini
Sasa hivi wamehamia, wengine wamehamia kwenye
pombe kali kwenye ugoro.
kwenye ugoro.
Kwa kweli pongezi hizi ni pongezi za dhati sana kwa serikali. Siza, yani ni kitu wewe unahisi wewe ni mraibu na unajua madhara yanayotokana na matumizi ya dawa za kulevya na umeyataja hapa, wizi nini nini.
Naam.
Wewe unafikiri Siza mnawaumiza vipi wazazi wenu mkiwa waraibu ndugu yangu?
Asilimia karibu 100, kwa sababu mimi mwenyewe na ushahidi ambao mama yake kapata stroke kwa sababu Ya kumpenda sana yule mwanaye, na nafikiri mapenzi yaliyopitiliza yanasababisha mpaka baadhi ya watoto wetu au watoto sisi watoto tushindwe kuacha, kwa sababu unakuta mtu anaamka asubuhi anakuja tu sebleni, unampa 7,000 10,000 akavute. Sasa unafikiri mtu kama huyo ataacha? Na mama usemi kitu, yaani mama asikie aambiwi kwa mtoto, anawezaje kuacha?
Kwenda kuvutia unga.
Kuvuta unga, na usipompa naiba ndani, unafanyaje?
Kwa mama anaona njia rahisi ni kumpa tu mwanangu aende tu akavute basi.
Akavute. Lakini kama angekuwa anaweza kumkazia, kichwa kinafunguka naye anakuwa anapata hamu ya kuacha, kwa sababu si anaona kama sisi tuko vizuri kama hivi,
Na kweli yani mimi wazazi wenye msimamo, wazazi ambao wanavaa uhusika wa kuwa na ile roho ngumu kwa watoto wao, wanafanikiwa sana watoto wao kuacha madawa. Yani ile huruma huruma ile, mtoto akilialia mama sitaki kukaa soba, nataka nitoke, ile ukiitoa mtoto anapona.
anamtoa.
Lakini wazazi ambao hawafanikiwi ni wale ambao hasa sisi kina mama, mtoto kidogo, oh mama mimi sitaki nini nini, tuondoke, unaondoka na mwanao. Watoto wengi sana mimi sasa nimeshuhudia wakiwa hawaponi.
Kawaida kama soba inabidi mtu akae miezi 6 ndo at least sumu inakuwa imepungua, imeisha mwilini. Sasa mtu unakutana anakaa mwezi mmoja au miezi miwili
Au mitatu.
au mitatu, mama akija tu kumuona, akishamuona anamchukua.
Mzazi anakuja, mimi mwanangu kapendeza.
Wakati ule bado hata elimu yenyewe ya bado maumivu unayosikia. Unaona? Na kuna vitu vingine ambavyo vinachangia rafiki, mazingira. Yaani rafiki yako wewe ukitoka, yeye ulikuwa unavuta naye, ukimuona tu unapata hamu. Ukija location zile zile ambazo wewe ulikuwa unavuta, ukija tu pale unapata hamu.
Mbona wewe upo Manyanya na ndo sehemu ulikuwa unavutia na hujapata hamu?
Tayari mimi nilikaa kwanza zaidi ya miezi 6. Mimi soba na miezi kadhaa. Kwa hiyo mimi sehemu zile hazinisumbui kwa sababu najua kabisa na madhara yake nafahamu
Kwa umeamua kutoka moyoni na unajua jinsi ya kupambana nao.
kabisa. Na
Kwa sisi hata ukimkuta mtu anasaga na nini wewe usikie. Wewe umeamua kutoka moyoni.
nimeamua toka moyoni, na ndio maana naweza nikapita nikawapa elimu, wanaonielewa watanielewa, wasionielewa naachana nao.
Hebu Siza, nipe ushauri. Wape ushauri vijana ambao bado matumizi ya dawa za kulevya.
Yaani wasijaribu kabisa hiyo kitu. Wasijaribu, athari yake ni kubwa sana. Japo kwa haraka haraka huwezi kuona, lakini ndo kama tulivyosema, unaumiza mpaka wazazi na unajiumiza we mwenyewe. Na hata kama ukiwa na familia lazima uitelekeze. Kwa hiyo ni athari kubwa. Kwa hiyo sihitaji yani kijana ambaye hajawahi ajiingize. Na hata usitoshe maunga yenyewe sasa hivi mengi ya kutengeneza. Kwa hiyo siwezi kumshauri mtu yani aingie kwenye dawa za kulevya kwa sasa.
Kaka mkubwa ameongea, amshauri mtu aingie kwenye dawa za kulevya, kwa sababu unapoingia kwenye dawa za kulevya manake maisha yako ndo unakuwa unayaua kuanzia siku hiyo ambayo unakuwa unaingia kwenye dawa za kulevya. Dawa za kulevya ni rafiki ambaye ni mjanja sana, akikutega tu ukiingia umekwisha. Huna sababu ya kuingia kwenye dawa za kulevya. Nilikuwa na kaka mkubwa anaitwa Caesar Elias Magari, yeye ni dereva. Kwa hiyo mtaendelea naye kwenye daladala uko Mwananyamala stesheni, stesheni Posta, sijui Mwananyamala Posta, akifanya shughuli zake. Kwa leo mimi namwacha akaendelee na shughuli zake, tutakutana naye wakati mwingine. Asanteni.